Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wataalamu wa mambo, wale watu wazee wa kuchunguza na kutabiri kwamba wamemuona hapa Paula ameweza kupostiwa na Marioo, ambapo ujauzito wake wameweza kuweka wazi kabisa kwamba bwana Paula jamani ni mjamzito, na Marioo ameweza kuthibitisha hilo kwa mara yake ya kwanza, kwa sababu alikuwa anarukaruka tu kila siku na kudai Paula hana ujauzito. Hadi bibi ambaye ni mamake Paula alikuwa pia Kajala Masanja akifanyiwa interview anakanusha kwamba bwana Paula hana ujauzito. Unaona bwana. Sasa hapa Marioo kwa mara ya kwanza amekuja na kuthibitisha kwamba Paula ana ujauzito na kusema adding a new member to our squad soon inshallah, proud of you Marikia Paula, Mungu akubariki wewe pamoja na familia, hakuna matata hashtag. So kuna huyu hapa shabiki mmoja akaja akasema wale wataalamu wa mambo, huyu atakuwa ni wa kike au wa kiume? Huyu akaja akasema huyu atakuwa wa kiume. Huyu akaja akasema wa kiume bwana, uone tumbo lilivyochongoka. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo pua huyu atakuwa wa kike. Huyu akaja akasema wa kike angelikuwa wa kiume angevimba sura na pua ingezidi. Huyu akaja akasema kwamba huyo wa kike huyo, kwa sababu kwamba wa kike, kwa sababu kwamba sio kweli wa kike ndo sura uharibika, wa kiume hata tena anazidi kuwa mswiti. Tuko hapo jamani. So huyu hapa anasema kwamba wa kike sura ingeharibika, lakini wa kiume sura wage inakuwa sweet. Huyu akaja akasema Marioo akakurahisishia kabisa, kaandika soon. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nilikuwa na wa kiume na sikuvimba sura wala pua. Akaja akasema kwamba sevu hiyo utakuja kuniambia huyu mtoto ni wa kike. Akaja akasema mimi nilikuwa na wa kike akanivimbisha mpua na msura na michunusi woi. Anasema kwamba nilikuwa mweusi ti. Huyu akaja akasema huyo ni wa kike huyo. Huyu akaja akasema ni wa kiume bwana. Wa kike they take the beauty for themselves. So unakuwa mama sura imekaa hovyo, unavimba pua, unatoka machunusi, uso unavimba, rangi inabadilika etc. Wa kiume they let you shine. Kaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwamba baby boy hufanya mama zao wawe warembo hatari, kuanzia sura mpaka ngozi. Huyu akaja akasema we labda tumuulize Mange Kimambi, maana kwenye app kashasema na jinsia na jinsia wamemtumiaga. Yakaja akasema sio lazima kuvimba sura, mbona mimi sikuvimba hako ka kiume. Yakaja akasema kwamba sawa dia, tumekuelewa. So hapa maana yake wanachokisema watu ni kwamba mtoto wa kiume waga wanafanya akina mama zao wana shine, wanapendeza kwa wazuri, wanakuwa ma beautiful, au sio? Lakini pia wa kike wana huyu hapa anasema wanachukuaga uzuri wote wao peke yao. Kwa hiyo mama anabaki hovyo, mkavu, sura mbaya, chunusi, uso kuvimba, na anakuwa hovyo hovyo. Unaona bwana. Kwa hiyo hapa sasa sijui Paula alivimba macho, sijui ya kuvimba, manake kama alikuwa mswiti katika ujauzito wake ni wa kiume, kama alikuwa mbaya kwenye ujauzito wake manake mtoto anatoka ni wa kike. Okay. Huyu akaja akasema kwamba wa kike huyo, huyu akaja akasema wa kike, huyu akaja akasema mtoto ni wa kiume bwana huyo. Huyu akaja akasema wa kike. Huyu anasema kwamba asante, anasema kwamba we naye kama ndo baba wa mtoto vile. Huyu akaja akasema kwamba hadi siku mimba inaingia anajua Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba hadi siku mimba inaingia anajua, so maana yake atakuwa tayari anajua mpaka na jinsia. Huyu akaja akasema Jux endelea kujaza body gym mzee. Huyu akaja akasema atakuja kumjaza yeye na umedimpo wake. Huyu akaja akasema nyo mko na ubaya na mzee wa kuenjoy. Huyu akaja akasema mwacheni Jux wa watu wale maisha, kwa sababu kwamba hivi vitu ni kazi ya Mungu na si mwanadamu. Huenda anatamani sema kuwa kwamba huenda anatamani sana kuwa baba, lakini ndo hivyo bado wakati wa Mungu haujafika. Huyu akaja akasema kwamba yupo mtoto wetu twapanga kumfuata kule Ulaya. Huyu akaja akasema kwamba aje mimi nimzalie jamani. Kajala sijampata hapa. Huyu akaja akasema kwamba mara mtoto anatoka sura ya Harmonize ndakuaje?
Huyu akaja Chino akaja keki moja love. Anajiita Estukiza akasema congratulations Badi Fina Sarafina kaja akasema congratulations Aba Process kaja akasema keki moja love. Credio akaja akasema wewe Omari wewe Willy Paul Msafi msanii wa Kenya huyu akaweka emoji ya kushukuru. Jaiva akaja akasema awe. Haya bwana. Hapa Lon Boy akaja kwa emoji ya moto. Kalipa Story akaweka akasema Omari umenishinda. Huyu akaja akasema washindi umetukaushia mpaka leo Marioo. Hongera sana umekuwa mwana, kwamba hongera sana umekuwa mwana sio yule. Huyu akaja akasema ngoma ije sasa tujiachie TikTok. Huyu akaja sasa pia kwamba have a blessed family tunawapenda. Akaja akasema mtoto ataitwa nani au Ompi. Huyu akaja akasema pia kwamba comment ziwe fupi fupi jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba hatimaye mshindi Omari. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo Marioo mwanaume kamili, wengine wote wana mbegu za mahindi. We I'm so happy anti mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba Marioo na Paula akiwa wa kiume apewe jina langu, atakuwa kichwa sana darasani. Apewe jina lake nani? Huyu akaja akasema kwamba na kuchagulia jina mpe jina la Koku. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema hongereni sana. Huyu akaja akasema kuna haraka fulani kuzaa katoto kenu. Kuna karaha fulani kuzaa katoto kenu ka kwanza na mwanaume hana mtoto, raha sana ise. Anasema kwamba Marioo na Paula mmeweza. Huyu akaja akasema kwamba sema wabongo bwana, tuacheni unafiki. Maana tulikuwa tunampiga vita sana Paula kwamba hawaendani. Oneni sasa wanakaribia kuwa wazazi tena. Nashukuru Paula alifanya siri, maana mungemsema sana.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.